Na mimi nitoe rai kabisa kwa waajiri wote nchini, kabla masuala yoyote hayajaja utumishi, wajitahidi kuhakikisha wanatenda haki kwa kufuata taratibu na kanuni, na wanapoleta huku masuala yote ya taasisi zao basi yawe yamekamilika na yawe sahihi. Na hii itapunguza sana ukiritimba wa kwenda mbele na kurudi nyuma. Sasa hivi unakuta lawama zinakuja huku kwetu, utumishi, utumishi, utumishi. Kumbe mambo mengine yamekwenda ndivyo sivyo kule kwa waajiri. Sio kila kitu unasukuma huku, hata kama unajua kabisa hujaleta taarifa sahihi, hujaleta kwa wakati, wewe unasema tu viko utumishi, kumbe unamdanganya mtumishi. Kama taarifa sio sahihi, hatuwezi kuzifanyia kazi, tutazirudisha, lakini tutakuwa tunawaumiza watumishi wengine ambao hawana hatia. Sawa mkurugenzi? Sawa ndugu zangu? Taarifa kama sio sahihi usisite kuzirudisha. Sasa mimi nasema DHCM kuna madudu huko, watu wanatempa kweli kweli. Matokeo yake kero haziishi. Anakwambia mimi nina malimbikizo ya mshahara, hela nyingi anadai, au anakatwa mshahara mtumishi. Yeye mwenyewe mtumishi hajui anakatwa huo mshahara, hata hana habari mshahara wake mwenyewe mtumishi anakatwa wakati hajakopa. Kwa nini? Yaani maafisa utumishi wote au iwe sijui ni waajiri hawajaleta taarifa sahihi, mwapeni muda fulani. Kama wanaendelea na huo mchezo, sanction them. Simple. Ili kuwe na adabu, kuwe na uwajibikaji unaotakiwa. Kateni hata mishahara yao, labda watapata funzo kidogo, kwa sababu wakati mwingine wao wenyewe ndio wanacheza na hiyo michezo ya kuchukua au ya kutempa mishahara ya wafanyakazi. Unashangaa mtumishi yuko pale anakwambia mimi ninadai malimbikizo yangu mwaka mzima, malimbikizo alikuwa hapati mshahara. We afisa utumishi uko pale, kazi yako inafanya nini? Au huyo huyo mtumishi anakwambia anakatwa mshahara, ana deni, wakati hata hajui, maskini ya Mungu, hilo deni hajawahi kukopa, mshahara anakatwa. We afisa utumishi uko pale, na wakati wewe ndio unayetakiwa kushughulikia hayo mambo. Kama wewe pia sio sababu ya kufanya hayo mambo, ni nani? Na kwenye mfumo ni wewe mwenyewe unaingia, password ni wewe mwenyewe unayo. Nimezungumzia waajiri kwa sababu hata hao waajiri ni kazi yao kuwasimamia maafisa utumishi, kwa sababu wewe mwajiri ukimsimamia afisa utumishi vizuri, kama afanyi kazi yake ipasavyo, haya matatizo yote yatapungua. Ndio maana nimezungumza both. Ni swala la kuangalia tatizo linatokana na nani, afisa utumishi au mwajiri. Lakini yeyote ambaye anasababisha haya matatizo yatokee, mnatakiwa msanction. Mimi ni muumini wa ufuatiliaji wa utekelezaji.